Hear me say amen.
Kama unaweza kunisikia sema amina.
Let me hear your voice.
Wacha nisikie sauti yako.
I thank God for this day
Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo,
that has proceeded from the presence of the Lord.
siku ambayo imetoka uweponi mwa Bwana.
Amen.
Amina.
That we may continue to hear the gospel,
Ili kwamba sisi tuendelee kusikiliza Injili,
even the gospel of the kingdom of God.
hata Injili ya ufalme wa Mungu.
Amen.
Amina.
This is the second day,
Hii ni siku ya pili,
and God shall continue to speak to us.
naye Mungu ataendelea kutunenea.
God shall continue to bless us
Mungu ataendelea kutubariki
and to reveal unto us the great mysteries of his kingdom.
na kutufunulia sisi siri zake kuu za ufalme wake.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm so glad to see you all.
Mimi nina furaha sana kuwaona ninyi nyote.
Amen.
Amina.
You and your children,
Nyinyi nyote pamoja na watoto wenu
you've come to hear the Lord.
mmekuja kumsikia Bwana,
And the Lord is ready
naye Bwana yuko tayari
to bless us with his word today.
kutubariki kwa neno lake siku hii ya leo.
I welcome you all in the name of Jesus Christ.
Nawakaribisha nyote katika jina la Yesu Kristo.
Each and every one of you, you are welcome in this great meeting.
Atache chi age tugul en okwek en tuyoni.
Both of you, all of you are here and those who are online.
Nyinyi mlio hapa na wale ambao wanatutazama mtandaoni.
I'm a blessed man today
Mimi ni mtu mwenye baraka siku hii ya leo
that I'm in this ground once more this year.
kuwa niko katika ardhi hii mara tena mwaka huu pia.
I was looking around
Nilikuwa naangalia hapa na pale
and I saw these trees.
na nikatazama miti hii
And I say these trees are witnesses of how far we've come from.
na nikasema miti hii ni mashahidi ya umbali ambapo tumetoka.
We did not start this way.
Hatukuanza tukiwa namna hii.
We did not start with this number.
Hatukuanza tukiwa na idadi hii.
But today,
Lakini leo hii
unto God be all the glory and honor
utukufu wote na heshima yote iwe kwa Mungu.
for our faithful God
Kwa Mungu wetu aliye mwaminifu,
who has preserved us
ambaye ametuhifadhi
and has kept us over the years
na akatulinda kwa miaka hiyo yote
under the wings of a great eagle.
chini ya mbawa za tai mkubwa.
I stand today
Leo hii nasimama
to bring in the word of truth.
kulikaribisha neno la kweli.
Oh, thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
There is the word of truth in this place,
Kunalo neno la kweli mahali hapa
which has kept us and our children
ambalo limetulinda sisi pamoja na watoto wetu
and has granted us victory
na likatupatia ushindi
and expanded our boundaries.
na ikapanua mipaka yetu.
That's why we have heard songs from Malawi.
Na ndio sababu tumesikia nyimbo toka kule Malawi.
And we are going to hear songs also from Telugu language.
Na pia tutasikia nyimbo kutoka kwa lugha ya Kitelugu.
From India. Do you know languages? All the languages belong to God.
Hiyo ni kutoka India. Na wajua kwamba lugha zote ama ndimi zote ni za Mungu.
Without God, we would not have been in India.
Bila yake Mungu hatungekuwa kule India.
So I thank God greatly for the word of truth.
Na namshukuru Mungu kwa ukuu kwa ajili ya neno la kweli.
And God has given us victory.
Naye Mungu ametupatia ushindi.
Let us say thank you, Lord.
Na tusemeni asante Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
We are the most blessed people,
Sisi ni watu waliobarikiwa kuliko wote
and there is none to be compared with us.
na hakuna wa kufananishwa nasi.
The word of truth
Neno la kweli,
the word of the prophet,
neno la manabii
has kept us from one year to another year,
limetulinda mwaka mmoja hadi nyingine.
has blessed us with children,
Imetubariki na watoto,
has blessed us with health,
imetubariki tuwe na afya njema,
has blessed us with souls,
imetubariki kwa nafsi,
has blessed us with every good thing.
imetubariki kwa kila kilicho chema.
Let us be thankful unto the Lord.
Wacha na tuwe na shukrani kwa Bwana.
Let us be thankful, brethren, unto the Lord our God,
Ndugu zangu, tuweni na shukrani kwa Bwana Mungu wetu,
the God of the prophet,
Mungu wa manabii,
a very sure God,
Mungu mwaliye wa kweli hakika kabisa,
God who knows no defeat,
Mungu asiyejua kushindwa,
God who never lies,
Mungu asiyenena uongo,
God from the beginning to the end,
Mungu toka mwanzo mpaka mwisho,
God of action.
Mungu mwenye matendo.
What a mighty God we serve.
Ni Mungu mkuu kiasi gani tunayemtumikia?
My soul thanks God today
Nafsi yangu inamshukuru Mungu sana leo hii kwa ajili ya Mungu wa manabii.
for the God of the prophet. Thank you, Lord.
Asante Bwana.
And the word of God is ready indeed.
Nalo neno la Mungu kwa kweli liko tayari.
And before I let in the prophet of God
Na kabla sijamkaribisha nabii wa Mungu
to continue to bless us with the word of God,
aendelee kutubariki kwa neno la Mungu,
I want to read a scripture in 2 Peter
nataka nisome andiko katika waraka wa pili wa Petro
chapter 1.
sura ya kwanza.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank God if you are here.
Mshukuru Mungu kama uko hapa.
We were told yesterday this is just but the beginning.
Jana tuliambiwa kwamba huu ni mwanzo tu.
Amen.
Amina.
And if the beginning is like this,
Na kama mwanzo inakaa hivi ama iko namna hii,
how about the finishing?
basi mwisho ama hatima itakuwa kiasi gani?
Amen.
Amina.
I thought this morning,
Asubuhi ya leo niliwaza
the word of God which we heard yesterday,
neno la Mungu tulilolisikia jana,
that God lives in heaven. He dwells in heaven.
ya kwamba Mungu anakaa mbinguni
And that heaven is in us.
na hiyo mbinguni iko ndani yetu,
And that's why the word of God calls us heavens.
na ndio maana neno la Mungu inatuita mbingu.
You heavens, praise the Lord, you heavens.
Enyi mbingu msifuni Bwana,
Because God dwells nowhere else but in heaven.
maana Mungu hakai popote pale ila mbinguni tu.
Do you believe that?
Je, unaamini hiyo?
Yes, I do.
Mimi naliamini hilo.
In 2 Peter chapter 1 and verses 19,
Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 19.
the word of God says,
Neno la Mungu linasema,
the Apostle Peter spake and said,
Mtume Petro alinena na kusema,
he said, we have also a more sure word of prophecy.
sema nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi.
We have a more sure word of prophecy in this ground.
Sisi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi katika ardhi hii.
We have hung in this word over the years.
Tumening'inia katika neno hili kwa miaka hiyo yote,
And I thank God for his faithfulness.
na namshukuru Mungu kwa ajili ya uaminifu wake.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
The apostle spake and said
Mtume alinena na kusema
that we've not preached any other word
kwamba sisi hatujalihubiri neno lingine, bali tumehubiri maneno ya manabii,
but the words of the prophets. And that word is here.
na hilo neno liko hapa.
We are the most blessed people.
Sisi ni watu waliobarikiwa kuliko wote.
Hallelujah.
Haleluya.
To have this sure word, this in this ground.
Kwamba tuna neno hili lililo imara katika ardhi hii,
And we've been established
nasi tumethibitishwa kupitia hili neno
by this word that we could not be shook by any any gate of hell
kiasi kwamba hatuwezi ama hatungeweza tikiswa na mlango lolote la kuzimu
because of the words of the prophets,
kwa sababu ya maneno ya manabii ambayo kamwe hayawezi kushindwa.
which cannot fail. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So the Apostle Peter spake and said,
Petro mtume alinena na kusema,
he said, we have also a more sure word of prophecy,
asema nasi tuna lile neno lilo imara zaidi la unabii
whereunto you do well that you take heed,
ambalo mkilitii mnafanya vyema.
and as unto a light that shines in a dark place,
Asema kama taa ing'aayo mahali penye giza,
until the day dawn and the day star arise in your hearts.
asema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
Praise God.
Sifuni Mungu.
We believed a sure word.
Tumeliamini neno imara zaidi.
There is no surety without the prophets.
Hakuna uimara pasi na manabii.
Without.
Bila ya manabii
You cannot be sure without the prophets.
hawezi kuwa imara bila manabii.
We are so grateful as the Church of Jesus Christ today
Sisi kama kanisa la Yesu Kristo tuna shukrani zaidi sana siku ya leo
of the prophets and of the apostles,
kwa ajili ya manabii na mitume
which is the sure foundation of God's church.
ambayo ni msingi imara wa kanisa la Mungu.
So I'm humbled today
Kwa hiyo nimenyenyekezwa leo
to welcome that sure word of God
kulikaribisha ile neno lililo imara la Bwana
that comes in the mouth of his servant the prophet.
ambalo linakuja kupitia kwa kinywa cha mtumishi wake nabii.
So I want us to arise and stand on our feet,
Kwa hiyo ningependa tusimame kwa miguu yetu sisi sote.
all of us.